2017. Na magazeti kadha wa kadha, na moja kwa moja nianze na Habari Leo. Ukurasa wa kwanza, habari kubwa kabisa ikiandika kiama viwanda 197. JPM aagiza waliovitelekeza wanyang'anywe mara moja, asema viwanda hivyo vimekufa na kubadilishwa matumizi. Habari zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili na kupewa uzito juu ukurasa wa kwanza. Mufti afafanua, bila shaka ni kuhusiana na sikukuu ya Idi. Habari nyingine anasema wapinzani NGO wamuunga mkono Magufuli. Habari hiyo pia nayo imepewa uzito juu katika ukurasa wa kwanza na kuandikwa ukurasa wa pili. Niangazie gazeti Mwananchi lenyewe ukurasa wa kwanza, habari kubwa kabisa linaandika wajipange, ni vigogo wa Wizara ya Maliasili na Utalii, na kuna baadhi ya picha hapa zimeambatanishwa ikiwemo picha ya Rais Dr. John Magufuli na ikiwemo ujumbe wa kuua polisi wazidisha hofu Kibiti. Habari hiyo imepewa uzito wa juu ukurasa wa kwanza na kuandikwa katika ukurasa wa tano. Lakini kuna habari nyingine inasema kama huna shilingi milioni 1 usitupe taka hovyo mjini. Haya ni adhabu hizo. Lakini habari nyingine inasema mimba za shuleni sasa nongwa. Habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti Uhuru lenyewe ukurasa wa kwanza, habari kubwa kabisa inasema mpinzani aitabiria makubwa CCM. Ni upi? Basi pata nakala yako utaweza kumfahamu. Lakini habari nyingine inasema polisi wajipanga kwa Idi el Fitri. Habari nyingine ikisema kigogo TBS asiye raia ahukumiwa. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti Uhuru. Nyingine ikisema Chadema Arusha pigo tena. Hilo ni gazeti la Uhuru. Gazeti Mtanzania ukurasa wa kwanza kabisa linaandika JPM ashtusha, yeye kwa ajili ya nini? Ukipata nakala yako utasoma kwa kina kabisa. Na kuna baadhi ya maoni hapa na ni kuhusiana na ile suala la kuzuia wanafunzi ambao wamejifungua na kurejea shuleni. Kuna maoni utapata kutoka kwa watu mbalimbali ambao nao wamepewa uzito katika ukurasa wa kwanza. Habari nyingine anasema serikali ya mwaga ajira mpya tena. Ni habari ambayo imepewa uzito wa juu ukurasa wa kwanza na kuandikwa katika ukurasa wa tano kwa kina. Hilo ni gazeti Mtanzania. Na sasa tuangazie magazeti yanaandika habari za michezo na burudani haraka haraka. Bingwa lenyewe linaandika kati ya Simba na Yanga nani kaibiwa? Haya, habari nyingine inasema Mo Dewji awafungia kazi Bosu na Kamusoko. Haya, ile inaandika hivyo Bingwa ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa mwisho habari za kimataifa linaandika kitaeleweka tu, Pep Guardiola kumshusha fundi Iniesta. Haya, lakini gazeti Championi lenyewe nalo ukurasa wa kwanza habari kubwa ni kuhusiana na masuala ya usajili kama alivyosema Enoch Bugani. Yenyewe anaandika Msuva akataa mshahara wa shilingi milioni 9. Ni usajili, haya mambo yanazidi kunoga. Lakini habari nyingine inasema Okwi ndani ya nyumba. Shilingi milioni 180 zampeleka Donald Ngoma Simba. Ukurasa wa nyuma ambao nalo huandika habari za kimataifa, andika Liverpool yamalizana na Salah amvua jezi Firmino. Haya, andika mtakoma sasa. Sanchez aweka rekodi Chile, aichumia Arsenal.